Eh, brother vipi?
Shwari, vipi?
Ah, mzima kabisa. Sasa nilikuwa naomba uniazime PC yako baadaye hivi, kuna kazi moja ya muhimu sana nilikuwa nataka nikamilishe.
Hii PC unajua bwana ni ofisi. Kwa hiyo bwana, kazi za ofisi nini huwa tunafanya huko, lakini pia kuna vitu vyangu binafsi huwa na save nini. Sasa uone kama nikikupa hivi unaweza uingiliane na data za ki private kidogo. Kwa hapo inakuwa ngumu, so unajua tena.
Ah, ya, ulichosema nakielewa. Of course naelewa kuna kazi zako binafsi, taarifa zako, labda hukutaka niingiliane nazo. So mimi nitatumia kwenye guest mode. Kwa hiyo kwenye guest mode naweza nikaiseti kwa hiyo kila kitu ambacho nitakifanya hakitaingiliana kabisa na data zako wala siwezi kuaccess data zako.
Kivipi?
Kama unataka umwazime mtu PC yako kwa ajili afanye kazi zake binafsi na hautaki ingiliane na data za PC yako, inawezekana ni mafaili, kazi zako binafsi, taarifa zako private na mambo yako mengine. So leo naenda kuonyesha kitu cha kufanya ili uweze kuweka akaunti yake mwenyewe kwenye PC. Hii tunaita guest mode, kwamba hii itasaidia uweze kumpa mtu PC afanye vitu vyake na visiingiliane na data zako. Unachotakiwa kufanya
Kwenye PC yako utaingia kwenye start menu, then utabonyeza settings. Ukishaingia settings hapo upande wa kushoto utabonyeza accounts, okay? Then uta scroll down mpaka kwenye sehemu ya other users utabonyeza. Baada ya hapo utabonyeza add account, kisha utabonyeza I don't have this person sign in information, utapa click hapo, then utabonyeza add user without Microsoft account kama unavyoona hapo, utapa click. Yes, baada ya hapo unaweza ukaandika jina la huyo mtu ambao unataka muazime hiyo PC, au ni vizuri tu uandike guest account. Kwa hiyo itakuwa ni account tu siku zote ya mgeni. Mtu yoyote akikuomba unaweza tu ukampa access hiyo account, then baada ya hapo kama unataka password utaweka, ila ni vizuri usiweke, then ukibonyeza next hapo itakuwa ni tayari, okay. Kisha baada ya hapo utaingia kwenye search bar utaandika computer management, okay. Ikisha kuja hapo utaiclick. Yes, kisha baada ya hapo utabonyeza hapo kwenye system tools, then utaclick hapo kwenye local users and groups. Yes, baada ya hapo kisha utabonyeza hiyo groups folder, then uta double click hapo kwenye guests, kisha utabonyeza hiyo add button, then itakuja hicho kibox hapo juu kinaandikwa kwa juu kwamba enter the object name to select, then utaandika lile jina la account ambalo ulikuwa umeliseti. Mimi niliandika guest account, kama uliseti jina la ule mtu basi utaliandika. Then kwa hapo kulia utaona check name, then utacheck, utaclick okay. Hapo umefanikiwa kukamilisha guest account. Kwa hiyo ukimwazima mtu PC atatumia account na hataingiliana na data zako.